Nadhani umefika wakati tupunguze usela kwenye mpira wetu. Kuna namna ambavyo mpira wetu unaendeshwa na mikataba ambayo tunaingia bado ina vi-element hivi vya usela. Tukipunguza usela kwa kiasi kikubwa tunaweza tukapiga hatua. Kwa mfano, huyo unamsikiliza hapo ni mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Ambao kimsingi hawa ndio wanapaswa kuwa watu wanaosimamia na kupigania maslahi ya vilabu. TFF wameingia mkataba. Mkataba ambao TFF anasema ni siri baina yake yeye na GSM. Kwenye tafsiri hiyo maana yake hata bodi ya ligi hawajui kitu chochote, ambao hawa ndio watu wanaosimamia na kupigania maslahi ya vilabu vya kwao.
Yeah.
Lakini mwenyekiti wake hajui kitu chochote. Lakini pia unauona usela kwa sababu walioingia mkataba ni TFF. Halafu huu mkataba wanaoenda kuutumikia ni vilabu. Vilabu vimekuja tuna hoja ya msingi kwamba tunataka tufanyiwe ufafanuzi kwenye baadhi ya vipengele. TFF wanasema asijadili mtu yoyote. Ungekuwa ni mkataba ambao TFF wameingia wa kudhamini timu ya taifa, vilabu visingehoji kitu chochote. Huu ni mkataba unaohusisha vilabu kwenda kutekeleza hivyo baadhi ya vipengele. TFF wanasema usijadili kitu chochote. How comes? Yaani tunaishi kwenye dunia gani? Niliwahi kuzungumza hapa siku moja kwamba si Tanzania bado hatuna bodi ya ligi. Yaani hii ni kamati tu kama zilivyo kamati za harusi, kamati za kipaimara, kamati za komunio ya kwanza zinazofanyika. Ndio hii ambayo tunaita bodi ya ligi. Kwa sababu hao watu wanaenda kufanya kazi gani pale? Na huku tunakokwenda nadhani umefika wakati vilabu vya Tanzania viungane kudai kupata bodi ya ligi. Wakiwaacha watu wenye mamlaka za mpira wa miguu, wao ndio ifike time waamue kuja kuitengeneza bodi, hiyo siku haitokuja kufika. Wataendelea siku zote kuwa wanaendeshwa na hiki ambacho kinatokea, and this is very disappointing. Kwa sababu mpira wetu kuna muda tunaona kama tuna pesa, yani pesa nyingi zimemwagika kwenye mpira, tunaona kama ni matajiri ligi kuu Tanzania bara, lakini si kweli, bado hatujaota mizizi hiyo kwenye mpira wetu sasa hivi. Ukimtoa Mzee Bakhresa ambaye amewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye mpira wetu kupitia TV rights. Ukimtoa Mohamed Dewji Mo na mapungufu yote yanayozungumzwa, lakini kuna nguvu yake kubwa sana kwenye mpira wetu kupitia Simba. Ukimtoa kwa time hii tunaozungumza Ghalib Said Mohamed pale Young Africans, pamoja na mapungufu yote yanayozungumzwa, kuna nguvu yake kubwa sana kwenye mpira wetu kupitia Young Africans. Ukitoa hawa watu, kuna uwezekano tunaweza tukarudi kule kule watu wa kucheza mpira vidari wazi, tukarudi kule kule watu wa kucheza mpira wako pekua. Bado hatujafikia huko. Lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuaccommodate hao wafanyabiashara kuweza kuingia kwenye mpira wetu kuliko kuletaleta huo usela ambao unawafanywa na pull out. Brand zao badala ya kukua zinakuja kuchafuka kupitia mpira wetu.
Usela ndo tatizo kwa Oscar na ndo ameanzia hapo.
Anaona usela?
Usela mwingi kwenye ligi yetu. Usela. Usela ndo tatizo. Kamanda tumemsikia Oscar. Yeye kwake kilio chake kikubwa, ligi yetu inaendeshwa na watu ambao wanaendesha mambo kisela.
Yeah, unajua Sudi, katika hali ya kawaida mpira ni familia kubwa. Au nibadilishe neno niseme mpira ni industry kubwa, kwa maana kwamba wadau wake ni wengi. Na katika wadau hao nadhani labda ni ngumu wakati mwingine kusema kwamba ni yupi ana hold share ambayo ni asilimia hii, kwamba share yake ni kubwa na hii ni ndogo, lakini at the end of the day lazima kuna wakati ufike watu waondoe yani watu wachore mpaka, wajue kwamba kuna sehemu ambako tunaweza kushindana na kuna sehemu ambako lazima tuwe na common interests, yani lazima tuwe na maslahi ambayo yanamuhusu kila mtu. Umeelewa? Kwa sababu the fact kwamba nyinyi mpo kwenye ligi na mnashindana haimaanishi kwamba hata kwenye boardroom nako muende kushindana. Sawa? Hii ni siku ambayo soka la Tanzania limeingia doa kwa sababu mdhamini anaondoka, na mdhamini akiondoka of course sio kitu kizuri. Sawa, kwa sababu kuna hela imepungua, kuna shida nyingi ambazo ziko kwenye mpira wetu ambazo tunazifahamu, na hilo sio jambo zuri kwamba tunaona fedha ambayo ilikuwa iwekezwe ili mdhamini mwingine aje, tunaona inaondoka. Lakini lazima tujiulize kwamba kwa nini inaondoka, nini kimetokea, kwa sababu who knows kwamba hata hawa wengine waliobaki wanaweza wakavurugwa na wakaondoka, mpira wetu ukabaki kuwa yatima.
Tatizo kubwa ambalo mimi naliona hapa ni kwamba lazima ufike wakati vilabu viwe na mamlaka ya kuwa na sauti kwenye ligi yao wao kama wao, kwa sababu kwa mfano nimeona taarifa mbalimbali zinazunguka kwenye mtandao, watu wanasema kwamba mdhamini ni mmoja tu pekee ambaye ametoa mgao so far kwa timu, wadhamini wengine hawajatoa. Kwa hivyo unapata picha hapa kwamba kuna mikataba ambayo bodi ya ligi na TFF wanaingia bila knowledge ya vilabu. Sasa haiwezekani wewe Maulid unaingia mkataba kwa niaba ya mtu mwingine, alafu ule mkataba yani unamhusu yeye. Yani unamhusu yeye, alafu wewe ndo umenegotiate zile terms. Na hili ni jambo ambalo kwa mwaka 2022 duniani kote timu zinakuwa na kauli kubwa kwenye ligi. Kwa mfano Hispania kule La Liga walijaribu kuna mkataba wameingia na kampuni ya CVC. Wakaingia matatizoni na Barcelona na Real Madrid kwamba bana, nyinyi mnaingiaje mkataba huko ambao unatuhusu sisi afu sisi hatuna taarifa.
Hatujui kitu.
Umeelewa? Kwa hiyo Javier Tebas yule rais wa La Liga akapata wakati mgumu sana kujiexplain kwa hizi timu. Na ilikuwa sio issue ya timu kubwa tu, kwa sababu hata Athletic Bilbao nao walikuwepo kwenye moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina seek legal advice kwenda mahakamani.
Yeah.
Kwa hiyo TFF lazima wafike mahali wa compromise na ligi kwamba waone, of course ni ngumu kwa Tanzania ligi kuendeshwa na timu kikamilifu. Kwa at some point lazima wa compromise na kuona kwamba haya masuala ya TFF kwenda kuingia, manake inaturudisha kama siku za kina enzi za kina Chief Mangungo wa Msovero yule, kwamba wewe hujui kusoma wala kuandika alafu unaingia mkataba, lakini mkataba ule umeuza ardhi yako kwa miaka 200. Baadaye akili inakuja kukurudi, unataka kuanza kupigana, lakini ulitia dole gumba pale, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo shida kubwa hapa ni kwamba tuna bodi ya ligi ambayo ni jina, lakini ile bodi ya ligi it might as well ingeitwa tu bodi ya TFF, kwa sababu haiko pale kwa interest za vilabu.
Yeah. Yeah. Na ya vilabu. Na analozungumza Jeff tushaliwahi kulizungumza hapa kwamba tunahitaji bodi ambayo itakuwa inajitegemea, bodi huru ili tupate, kwa sababu kama ingekuwa bodi huru maana yake Mguto saizi engetupa maelezo mazuri kabisa kutoka kwao, asingesubiri maneno kutoka TFF.
Huru. Maana angekuwa na bora asingesubiri kwa sababu yeye angewazungumzia vilabu anavyoviwakilisha vile, kwa sababu bodi inawakilisha
Vilabu angesimama hapo, vilabu, yani angesimama kwamba sisi kama wawakilishi wa vilabu tumesikitika, tuna hili tuna lile tuna lile,
kama kwamba tumesikitika kwamba au hili na hili, au tumefurahia, au yeye ndio angetupa mpango mzima wa bodi.
tumefurahia yeye. Lakini kama ukimuona ili kuamini kwamba hawa watu bado hawana hiyo nguvu, jana sehemu kanukuliwa akisema kwamba watu hawajapewa mzigo miezi mitatu jana.
Jana hiyo.
Leo hii anasema anawasikiliza maneno kutoka kwa wakubwa wake TFF pale. Hiyo ndio shida ilipo. Kiungo mkongwe. Tumewasikia vijana hapa. Oscar ameongea kwake mengi sana. Jeff Lea tumemsikia hapo akizungumza, tunataka kusikia maneno kutoka kwako. GSM umeamua, umejiweka pembeni kwa sababu kuna vitu havijafuatwa. Umelipokeaje kwanza hilo kwako wewe kiungo mkongwe?
Of course we need more sponsorship katika Premier League, katika Championship, katika mpira wa nchi. We need it. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukiniambia nimesikiaje, of course kitu cha kwanza lazima ujisikie vibaya kupoteza pesa katika kwenye mpira. Hilo
Pesa gani mkongwe? Pesa gani wakati tuna taarifa hawajatoa hata hizo fedha zenyewe?
Hiyo ni sponsorship, Sudi. Mkataba huwezi kujua, saa nyingine terms za mkataba zitakuja maybe quarterly, maybe sijui ni hivyo.
Okay.
Inawezekana sisi tunasema hivyo, labda kwa kutemna muda ulikuwa wa kupeleka mzigo ulikuwa bado.
Muda bado wa kuleta mzigo.
Kwa huu mkataba inawezekana labda umetoa hela kwenye maeneo mengine, kwa
Mengine kwa vilabu bado
Mwana bado.
vilabu nao vilikuwa vinakuja kama
Kwa sababu
zitakuja.
anavyosema Maestro kwamba hii ni kota
inaweza
Yeah.
hii ni
quarterly. You never know kwamba hii ni quarterly.
Inawezekana.
Na kwenye mazingira ya kawaida, kwenye utaratibu wa mkataba wa mwenza, ina maana kwamba 80% pesa zitakwenda kwa vilabu na 20% ni pesa za operations ambazo zinagawanyika mara mbili, operations kwenye bodi na kwenye Tanzania Football Federation.
ndio vilabu ndio.
Kwa hiyo vote
Kuna elimu hapo mkongwe, kabla tujaendelea, kuna elimu hapo umeitoa. Kwa hiyo hiki ambacho anakizungumza Mguto kwamba kama ikiwa kweli vilabu hawajapata, tunahisi inawezekana zimetoka kwenye sehemu nyingine, kwenye mambo mengine. Maana yake inawezekana ikawa imetoka 20% tu, ile 80 bado
Inawezekana yote, lakini nikizungumzia quarterly inawezekana kwamba hata muda ambao kupeleka zile pesa ulikuwa bado hujafika, umeelewa?
haujafika. Okay.
Lakini mwisho wa yote mkataba si umevunjika, then kuna kuwepo kuna mambo ya kisheria kwamba hawa wameweza wameshaanza kutangaza. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa vyovyote vilabu vitakuwa vinapaswa kuwa na haki yake.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ina maana means kwenye mambo ya kisheria, wanaojua sheria sasa hapo wataweza kutafsiri hiyo sheria kusema kwamba hizi pesa zinatakiwa zilipwe katika mazingira ya aina gani, sio?
Yeah. Yepi.
Huku ndiko ambako unafahamu. Lakini Nadhani nimejibu vizuri swali lako.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Let's come to kwenye contract umezungumzia kuhusiana na mapokezi ya kilichotokea.
Kilichotokea. Yani kwamba tayari jana umeamua kuvunja. Na hali ilivyo sasa hivi umeanza vizuri kwamba sisi tunahitaji huo uwekezaji ambao ulikuwa unaendelea. Lakini sasa umejitoa.
Of course, kuvunjika kwa makubaliano kuna aina nyingi ya kuvunjika kwa makubaliano. Miongoni mwa kuvunjika kwa makubaliano tuna terminate kwa sababu wewe umeshindwa kutimiza majukumu nani yale tuliokupa. Inawezekana kuna mutual agreements, kuna mambo chungu mzima yapo hapo. Haya nazungumza na maana yazungumza kisheria watu wanakuwa
Katika yote aliyoyaorodhesha pale, yote yanamgusa Simba moja kwa moja.
ndio naangalia sasa. Mengi, asilimia kubwa yanamgusa Simba.
Simba. Isipokuwa lile la 8 kidogo ndio lina hajatajwa mtu.
Yeah. Na kuna sehemu pia ambacho mimi kwenye hivi ambavyo vimeandikwa hapa ni kwa bado pia sijaielewa, nimekuwa najaribu kuitafakari sana. Nasema TFF has failed to respond to our correspondence and failed to remedy breaches as identified in the notice of break of the 14th December 2022.
Okay.
December 2022.
2022.
Sijui Maulid, nadhani umeiona hiyo pia.
Ndio nimeiona.
Kama nadhani kama kuna hiyo pia bado kuna mushkil pia hapo.
Ipo namba
Lakini mwisho kuna neno katika vipengele vinane hivyo. Huku kumetajwa Simba, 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 Simba. TFF has failed up to set up for fair grounds for Premier League matches. Hii fair grounds, I don't know inakwenda kwenye mazingira yapi? Ndani ya uwanja hakuna fair klabu.
Kwa maelezo hii mkongwe sinakwenda moja kwa moja katika pichi.
Umeona?
Si uwanjani.
Sio, haiwezi kwenda, sio fair grounds, sidhani kama inaenda kwenye pitch peke yake.
Hebu
Ndio maana nikasema inakwenda, ina uwanda mpana sana inaonekana.
inaweza ikawa hata kwa mashabiki kwa sababu bado wale wako katika eneo.
Hata kama wengine inawezekana wako na maso kubwa, wengine na maso ndogo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinaingia hapo katika hiyo fair ground, sio? Na ndio maana bado nasema, nikifika mwisho nasema hii watafsiri wa sheria pia wanao wanakuwa na ya kwao ya kuyazungumza. Lakini kwenye mazingira haya ambayo inaonekana Simba imehitajika sana hapa. Bado nadhani ama kumbukumbu zangu zinanipa kwamba kulikuwa kuna kesi ya msingi ya Simba na FCC. Nadhani kwa kuna kesi ambayo inaendelea hapo kuhusiana na Simba na FCC kuhusiana na issue ya contract hii iliyokuwepo hapa. Lakini nyuma mimi niliwahi kuona yani kufahamu kuhusiana na pesa hizi zinakwenda sehemu gani. Kumbe nimekuja kupata uhakika kwamba 80% ya hizi pesa zinakwenda kwenye club. Lakini hizi club pia kuna vitu, yani nani mdhamini pia mwenza anapata baadhi ya wanasema mileage kutokana na mambo kadhaa, mfano mabango ndani ya viwanja ambayo inatakiwa kuwepo. Sasa kuna watu walikwenda mbali zaidi, na nadhani pia kiwezekana kulikuwa kuna makubaliano ya kuweka nini logo katika upande mmoja, Logo ile ya
Logo?
Kwenye jezi.
GSM kwenye jezi, nadhani mnakumbuka pia.
Ndio.
Lakini kwenye mazingira haya club
Sasa kwani timu mbona kuna timu zilikuwa na logo tayari?
kuna timu ziko tayari zinakwenda na kuna baadhi mpaka sasa hivi na kuna baadhi ya timu
Yani mpaka sasa hivi ni mnyama peke yake.
Ni mnyama tu ndio.
Peke yake, waliobaki wote wamevaa.
na umeona bana, kuna mtu mmoja ananiambia kuna baadhi ya timu bado walikuwa wanaziona pia nazo zikawa zinacheza baadhi ya mechi hakuna hiyo logo.
Okay.
Umeona bana?
Na mabango yalikuwa yanaonekana viwanjani.
Mabango yalikuwa yanaonekana viwanjani na nini.
Alikuwa anaonekana.
Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefail hapo ambavyo havijaingia hapo kwenye issue ya logo na nini, sijui makubaliano yako vipi.